Gidi, niaje?
Yes. Ah, niko fiti, niko freshi. Yeah.
Shida yako na wasanii wa gospel na industry na ministry ni gani?
Okay, unajua saa hii industry ya gospel, mbona saa hii industry ya gospel at least naona inaanza yani ni kama inaenda kukufa kabisa. Yeah, ukiona wasanii wengi, msanii kama huyu, msanii kama Ringtone, msanii kama Mr Seed, msanii kama Bahati, msanii kama Willy Paul, msanii kama hao wasanii wa gospel wote, umeona, yani wanaongea mambo yao. Huyu unapata huyu ana clash na huyu, unapata leo Ringtone anaangukia msanii fulani kama Mr Seed ama anaangukia Bahati. Umeona, yani hawako kwa unity, hawako kitu kimoja, na walipokuwa wakianza hii gospel industry walikuwa kitu kimoja, umeona. So yani tu ni vurugu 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 tu kila mahali, unanipata eh?
So ndio maana umeamua kuwaingililia kwa hiyo ngoma yako mpya.
Ya, hii ngoma yangu inasema Mungu yupo. Umeona, inawakumbusha penye Mungu amewatoa. So wasikuwa na wana crush crushiana. Juzi tumeona Ringtone ameingilia huyu msanii Bahati. Vile Bahati sijui alikuwa amevaa nini hairstyle hiyo hiyo, ameweka hairstyle ingine hivi. So umeona hiyo si poa. Inafaa mtu wakuje pamoja, wa unite, wafanye kazi pamoja, ndio at least industry hii tuseme kama ni industry ya gospel ita grow, umeona. Lakini kama watu tunaanza kufurugana huku na huku, haileti sense, bro.
Lakini Ringtone anasema yeye ndio chairman wa gospel, lazima criticize hawa watu.
Okay, hapo alisema ukweli, ye ni chairman. Yes, Ringtone ni chairman, hata sisi tunamheshimu, lakini kama chairman inafaa anakaa chini, anakuja anaongelesha hao wadogo wake. Unajua sasa Ringtone ndio kama chairman, so akuja aite wakina Mr Seed, akuja aite Bahati, wakina Willy Paul, umeona wote hawatakataa. Akiwaita, unajua ni kama mabrothers, akiwaita wakae chini waongeleshe, mambo itakuwa mzuri na wakuwe kitu kimoja na wafanye kazi pamoja, then gospel industry itakuwa poa. Hata kama basi mtu alienda secular, but at least hii jina ya gospel itakuwa inaheshimiwa, umeona, jina gospel itakuwa at least.
Wewe unasema iheshimiwi.
Hey, mi naona gospel industry ni kama haiheshimiwi kabisa cause
Shida ni wasanii ama shida ni wenye wanasikiza mziki?
Okay, shida ni wasanii wenyewe juu kulingana na ngoma zenye wanaimba, umeona hazileti ile shangwe, cause tuseme mtu kama Bahati, yes, alisema ati yeye bado ako kwa Mungu, but kumwona hata wimbo zenye anaimba saa hii si zile zenye at least wao generation nyingine wanasema, "Ah, kweli Bahati leo ametoa ngoma, lakini hii ngoma naye si mzuri," umeona. Sasa inafaa at least akiimba kitu anaimba kitu yenye hata mtoto mdogo ule mwenye bado anataka kusikiza kitu, at least asikize hii ngoma ni mzuri. Lakini yeye anasahii anatoa vitu zingine funny. Willy Paul ndio huyo pia alishatoka gospel, anaimba vitu zake. So
But wanasema gospel iko corrupted sana na kuna vitu mingi chafu zenye zinafanyika huko, ni heri ukiwa upande mwingine.
Hapana, gospel si corrupted sana. Umeona? Mi naona ya kwamba hii gospel au wanaichukulia kwamba haina ati support hawana, yani haina, yani ile tuseme kama viewers nini, subscribers, umeona, ati ukiimba ngoma ati sijui subscribe. Kwa upande wa secular umeona mtu akitoa secular, akitoa tu leo hivi, kama tuseme Diana vile alitoa ngoma, alitoa tu hivi na within one day ilifika 1 million, si ni ukweli? Lakini Ringtone naye, Ringtone na tuseme akitoa ngoma hivi inakaa kidogo ndio ifike hiyo million, si ni ukweli? Inakaa kama wiki hivi ndio ifike hiyo million. Yes, yani ni vile tu yani sasa hawa nini hii side ya tuseme hawa mafans wetu, mafans wa gospel hawataki sasa sahii concentrate kwa ugospel, wanataka tu concentrate kwa usecular. So this is why awa nini kwa gospel sasa ndio umeona hata Ringtone mpaka saa hii, si Ringtone amelia juzi akisema ya kwamba ati gospel, ati yeye analia sana ya kwamba viewers anapata kidogo na ilhali anaimbia Mungu, lakini hawa ambao wanaimbia hii mambo ya kidunia ya yenye ni secular wanapata viewers wengi na subscribe we. Sasa hiyo kitu inamuuma sana kama chairman. So mi ni kitu yenye napenda tu kusema tu kwamba umeona huyo viewers mmoja ama viewers wawili ama watatu ama 20, ukiwa nao hao ndio wako.
Umeona? Appreciate to God. Shukuru Mungu, mwambie ah, hawa ndio umenipatia, rather than kutaka kufight for our viewers. Sasa mimi naambia tu Ringtone, achane na kufight na hao wasee. We ni chairman, we umeteuliwa na Mungu. Wewe shughulika na nini zako, wacha kuenda kushughulika na viewers za watu. Wachana hiyo yako yenye umepewa ndio yenye Ringtone ashughulike na hiyo yake.
So unasema Ringtone anawapiga sana. Yeye anasema yeye ni chairman ndio maana anafanya hayo yote. Anyway, ngoma wanaimba, Willy Paul anasema Mungu mwenyewe ni upendo. Kwa hivyo wakifanya hizi love songs bado nikawa na preach neno la Mungu. Wewe unachukuliaje hiyo?
Hapana bro, unajua hawezi ita Mungu kwa mambo za kidunia, unanielewa? Yes, hizi love songs wanaimba ndio nimesikia Willy Paul anasema ati love song wakiimba ati bado ni hiyo talent yenye Mungu amefanya nini? Amempatia. Hapana, wakumbuke, wacha nikwambie, wakumbuke penye wametoka. Walianzia na nini? Na gospel, kupreach, spread the word of God. Umeona, gospel inamaanisha ku spread the word of God, wana spread to the people. Sasa umeona waliacha na hiyo ku spread the gospel, wakaingia kwa hizi mambo za kidunia enye haifai.
Lakini Mungu mwenyewe ni upendo. Sisi wote tumezaliwa
Yes.
tumezaliwa kwa sababu ya love. So love iko na shida gani?
Okay bro, love iko ndio, lakini inafaa tunatumia love penye inatakana, umenielewa? Unafaa unatumia love penye inatakana. Huwezi niambia unatumia love kwa njia ingine ile haistahili. Umeona? Juu hao wanatumia kwa ile njia mbaya.
Njia gani hiyo mbaya?
So umeona hata wacha nikueleze vizuri, ukiona hiyo love yenye wanaimba, wengine wanaimba wakiwa uchi, umeona? Hiyo niambie, hiyo ni love yenye hata Mungu akiwa mbinguni anafurahi kweli? Tell me, hii ni kamera, niambie. Asa hao wakina nani, wakina Willy Paul, wakina Bahati, wakina Nadia, hao wenye walitoka nini gospel, hao wote wache hiyo uchafu. Hiyo ni kuchafua nini mambo ya love. Love, yes, Mungu alisema tupendane, but si ile kupendana ile ya kuoneshana uchi, unaonesha mpaka mtu uchi wako kwa video, kwa nini unashika mtu. In case ile ya Willy Paul, unaona ile Willy Paul yenye alikuja hapa KICC, ilikuwa ni wapi? KICC.
Alikuwa anafanya nini?
Alikuwa na Nandy, yenye Nandy alimshika hapa chini na akachukua nini ile kiboza akachapa. Wewe niambie, hiyo ni love ya Mungu?
Si ni entertainment pia?
Yes, entertainment iko, lakini hiyo ni love yenye wanasema ati love to spread the love yenye imetoka kwa Mungu? No. Sasa inafaa my friend, wacha nikwambie, inafaa sisi kama wana gospel music sisi wana gospel, eh? Inafaa sisi wana gospel artists tuweze at least kuportray, tuweze kuportray hiyo jina ya gospel. Umeona? Sasa tusipo portray hiyo gospel, then nothing. Hakuna juu sasa sisi tunaonesha tabia mbaya kwa generation itakam. Sasa hao watoto wenye watakuja watakuwa wanasema wanaimba tu lamba lolo, lamba lolo, lamba nyonyo. Hiyo nini? Those are not things zenye tunasema ati love. Yeah.
So what's your advice to hawa wasanii wenye walitoka gospel wenye unasema na the chairman himself?
Okay, mimi kwa wale wasanii ambao walitoka gospel wakina Bahati, the like of Mr. Seed, but Mr.
Mr. Seed ametoka kweli?
Seed, okay, unajua yes, ameimba dawa baridi, ni ukweli, hatujakataa, but pia ukiangalia ngoma, si unaelewa dawa ya baridi nini?
Ameimba tu dawa ya baridi. Ni mapenzi.
Ni mapenzi, si ndio? Na mapenzi, na unajua vile hao waliimba ile ya kuoneshana ya kwamba yani ya kuoneshana ni yani upendo ile ana, but mi kulingana na hiyo ya Mr. Seed, Mr. Seed alisema ya kwamba ameimbia mke wake, yenye ni correct, hiyo ni right. Hapo mi sina hatuna makosa na Mr. Seed. Mr. Seed bado ni gospel artist, okay? So kwa Bahati, Willy Paul, please, mlianza vizuri, nyinyi ni watoto wa Mungu na bado Mungu anawapenda. Please tuimbe kile kitu ambacho kinaweza furahisha generation, si ile ya kuharibu, si ile ya kufunza watoto tabia mbaya. Tuimbe kitu ile ambayo inafurahisha mafans wenyu na at least watu wenye wanakuja ama watu wenye watakuwa kwa generation yenye itakama.
And advice chairman wa gospel.
Mi chairman wa gospel Ringtone, aki na kubig up kabisa, cause At least anafanya kazi, at least ana try kupush hii gospel industry, at least ikue in fit, umeona? At least anajaribu kuiweka pali pazuri, ana advise hawa vijana wadogo, anatu advise sisi kama upcoming pia artist, at least tu nini, tuimbe at least ile kitu ambayo inaweza furahisha Mungu na ambaye pia tunaweza endelea kimaisha, umeona? So mi naambia Ringtone, please Ringtone, ngoma hii yenye nimetoa inaitwa Mungu Yupo, na chairman ndiye amekuwa kwanza kumtaja kwa hiyo ngoma. So Ringtone, utakaposikia hii ngoma, please, we need your support, anything that you nini, at least usikie hiyo ngoma vile iko.
Yeah. Watakupata wapi kwa mitandao ya kijamii, lakini pia YouTube ndio wawatch hiyo ngoma?
Oh, YouTube najiita Hagidi.
Spell, spell, spell. Wewe wengi wana nini?
H H A G G Y D Ororo San. Hagidi Ororo San. Yes.
Na ngoma inaitwa?
Ngoma inaitwa Mungu Yupo.
Tupigie kidogo hapo kwa chairman.
Okay. Mungu yupo, yupo, Baba yupo, yupo, hachelewi kamwe, kamwe. Mungu yupo, yupo, Mungu yupo, yupo, Baba yupo, yupo, hachelewi kamwe, kamwe. Mungu yupo, yupo, alisema ukimuita ataitika, ukiita. Okay, ngoja.
Wataipata YouTube, wataipata YouTube.
Okay, mtaipata YouTube, but pale kwa chairman inasema hapo kwa chairman inasema alisema ukimuita ataitika.
Wataipata YouTube.
Huyu Yesu aliwaita watu wake, yeah. Huyu Baba alibariki watu wake, yeah. Jack Ringtone chairman alikuita Yesu, yeah. Mr Seed Starboy alikuita Baba, yeah. Bahati tena tena alikuita Yesu, yeah.
Wow.
Yeah.
Kwingine watasikiza YouTube, si ndio?
Kabisa.
Asante sana and thank you so much for your time.
Yeah.